Edgar Ikongoli ni mratibu wa huduma za macho ambazo zoezi huwa tunalifanya kila mwezi kutoa huduma za upimaji bure mara moja, lakini kwa mwezi huu tumefanya camping ya siku 2, kimaanisha tarehe 6 na tarehe 5. Tumepata wagonjwa kutoka Dar es Salaam, kutoka Morogoro, wengine wametokea Iringa, wametokea Makambako. Hii inaonyesha kuwa matangazo yamefika sehemu mbalimbali na umuhimu wa huduma hiyo. Tumeweza kutoa huduma ya upasuaji wa mtoto wa jicho, huduma ya miwani, huduma ya dawa, na kwa kipindi hiki cha siku 2 tumeweza kuwafikia wateja kama 400 na zaidi. Hii inaonyesha kama zoezi hili ni la muhimu sana na ni msaada sana, kwa sababu wale ambao hawana uwezo wa kumudu gharama hizo kwa siku za kawaida, inawarahisishia sana kuweza kufika siku hizo na kupata hati punguzo kwa gharama ambazo wasingeweza kuzimudu. Kwa maana hiyo basi, tutoe wito kana kwamba zoezi hili ni endelevu na kila mwezi tunakuwa tunalifanya, na kwa mwezi huu tutafanya tena mwisho wa mwezi huu wa 10. Basi watu waweze kujitokeza kwa wingi, waambizane ili waweze kuja kupata huduma hiyo. Niweze kuwashukuru uongozi wa hospitali, uongozi wa halmashauri ya Ifakara mji kwa ushirikiano, kwa kufanya kwa pamoja na hatimaye kuhitimisha zoezi hilo. Niwatakie kila la heri, tuonane tena mwisho wa mwezi wa 10. Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Terezia Andrea, mkazi wa Mofu, kijiji cha Ihenga. Nilisikia matangazo ya huduma ya macho St. Francis. Kwa hiyo nilivyosikia matangazo nimekuja, huduma tumepata vipimo bure na dawa kwa bei nafuu. Asante, asanteni sana madokta.